Nini wakifanye? Tunakwenda ugenini. Wote wawili wako ugenini wiki hii.
Yanga akipata sare kashinda, ameingia kwenye hatua inayofuata
Na Medeama, si ndio?
kabisa. Yani akipata sare kwa Medeama, yani ushindi ni bonus.
Kwa mahesabu gani?
Thank you very much indeed. Mchezo unaofuata Belouizdad versus Al Ahly, si ndivyo?
Ndio wenyewe wote Waarabu hao.
Belouizdad kwa alichotuonyesha mpaka sasa hana uwezo wa kuchukua alama tatu kwa Al Ahly.
Kwenye michezo miwili au mmoja?
Mmoja huu unaofuata anaanzia wapi?
Ya, na anaanza ugenini kwa Farao.
Farao ana alama ngapi?
Ana alama 4.
Anatafuta saba.
Calculations za kufuzu ziwe rahisi.
Sawa, anatafuta saba.
Na 7.
Mzunguko wa ngapi huu?
Watatu.
Yanga akichukua moja, Medeama anakuwa na ngapi?
Yanga akichukua moja, Medeama anakuwa na 4, Yanga anakuwa na 2.
Sawa, wanabiduana wote hawa.
Anarudi Dar es Salaam, yule anarudi Morocco.
Yanga anachukua tatu. Ngapi hizo?
5.
Yule anaenda Morocco, anaenda kukaba tu, ana relax Mwarabu, anamheshimu Belouizdad.
Kama alivyofanya hapa Dar es Salaam.
Anachukua alama moja.
Inakuwa na 8 hiyo Mwarabu. Huyu huku na 1 anakuwa na 4.
Belouizdad anakuwa na ngapi? Belouizdad.
Sina 4.
Medeama akifa
Medeama akija hapa hapa anabaki na alama zake 4, Yanga anafikisha alama 8.
hapo. Yanga anakuwa na tano.
Yanga yes 5, I think 5 5 5 5.
Anakuwa na tano. Sawa.
Kwa kundi la kuwaje hapo?
Yanga anatakiwa asafiri.
Paka tuseme kwenye michezo miwili ijayo kama hizo sababu zinaambia Yanga anakuwa na alama na 5. Si ndio?
Al Ahly 8.
Mwarabu atakuwa na 8 anaongoza group.
Belouizdad
Belouizdad mpaka sasa hivi ana alama 3 najua.
anakuwa na 4 sababu anapata sare moja.
Anakuwa nani ana sare ya mnyine. Medeama anakuwa kapata sare moja ya ugenini na Yanga na anakuwa na 4.
Anakuwa na ngapi? Sawa.
Kwa Yanga anakuwa nafasi ya pili mpaka hapo.
Nafasi ya ngapi?
Ya pili kiki kimeumana.
Sawa, Yanga anaenda kule kwa Al Ahly, anaenda kupigwa. Sina rahisisha akili.
Okay, hao ile kufika kwa alama 8.
Sikiliza basi. Kule Yanga anaenda kupigwa, Al Ahly anafuzu.
5 kabaki nazo Yanga basi.
Sawa, Al Ahly anakuwa na ngapi?
Anakuwa na pointi 10. Si ndio?
Wao wanaenda kukutana kwa Medeama, wote wana 4 4.
Wewe unatakaje?
Ashinde mmoja.
Wewe unataka shida.
Ashinde yote tu.
Tuseme Belouizdad kashinda 7.
7. Yanga arudi nyumbani amsibe Belouizdad.
Yanga na 5. Yanga na 5 mpaka hapo tu.
Yanga
Kwa hiyo Belouizdad hapa hapo ni.
yule nusu Yanga cheza dakika 90.
Sasa kuja kutafuta sare hapa.
Anafanya nini?
Warabu sio nataka masare masare. Umeniambia mwenyewe hapo.
Sio siku hiyo, sio siku hiyo. Kwa rais wa klabu, rais wa klabu zote Afrika yuko hapa. Wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo Belouizdad anakuja kupeleka Yanga makundi, robo finali, si ndio?
Kwanza wewe figisu ya Belouizdad aliyofanywa na Medeama umesikia?
Hapana, imekwaje? Mpira wetu kama nyo nini? Mwarabu kakutana na bala gani?
Belouizdad alishuka kama pale Mwalimu Nyerere pale. Pap! Kakutana Medeama ambaye kaambiwa kule amefanya black magic. Kafanywa black magic. Ili uende posta ukitoka Mwalimu Nyerere Airport. So unapita tu pale Tazara, Kamata, Mnazi Mmoja, either uingie hii hapa Samora au uende ukakunje kule maktaba uingie hivi, si ndio?
Chap kwa huyo moja kwa moja. Posta. Ndio easy tu.
Easy kabisa, unazikuta hoteli unapumzika.
Easy kabisa.
Alivyoshuka pale kwanza kapitishwa Kinyerezi. Kama hapo kwa Mbezi Luis.
Belouizdad huyo.
Hapo kwa Mbezi Luis.
Yaani
Kapitishwa Goba barabara ile. Akapelekwa mpaka Bunju, kaambiwa bwana dereva huja kuchukua huyu dereva huyu anaumwa, huyu dereva mwingine atawachukua hapa. Gari bovu. Karudishwa yule kapelekwa Mbezi ya chini.
Waarabu ina maana wakodisha gari ya kuwasaidia. Waarabu si ndio wataalamu.
Kaachwa pale kwa Nyerere pale kwa Nyerere pale kabadilishwa pale akapewa kenta.
Kwa wamefika hoi.
Yaani unakuja kulala masaa matatu ndo unafika hotelini.
Mechi hii hapa.
Wamevunjwa vunjwa kwanza mwili.
Kwa Belouizdad ajiandae.
Wa! Hapo mimi nakupa siri ndogo.
Nipe.
Yanga anaenda kucheza michezo miwili na Medeama wa Ghana.
Ambao ni michezo muhimu sana hiyo.
Umeelewa eh? Very tough.
No, nimeangalia media maswaba hivi.
Very tough. Anahitaji alama 4 za lazima.
Yanga anahitaji 4 na yule mwamba anahitaji 4.
Umeelewa eh? Very tough. Hapo ndio Yanga anaenda anaweza ku gain momentum akizipata 4.
Atathibitisha.
Yes, ataenda kwa Mwarabu, atamheshimu Mwarabu, atapigwa kimoja au ataokota sana, lakini mimi nataka apigwe.
Mechi imeisha. Ile sababu zisije zikawa ngumu.
Sijui kama yaani wewe usifanye vitu vigumu. Arejee Benjamin, ana experience, ana nguvu, ana momentum. Uwanja umefura namna hii. Tunazitaka tatu inaitwa hiyo.
Belouizdad apone.
Bwa, na rais wa klabu zote za Afrika yuko hapo uwanjani.
Yupo pale Engineer Hersi. Wenzao wafanye nini? Wanaenda Morocco wenzao.
Na wao wana alama 2 mpaka sasa hivi.
Ya katika mimi sasa, mimi binafsi sijui nikoje, yani naonaje sijui. Katika kundi ambalo nyepesi ni Simba kuvuka. Yaani mimi na akili yangu ndogo.
Nyepesi kwa kusoma timu hivi, nyepesi according to performance kwenye ground.
No, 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 no. No. Experience ya Simba kwenye michuano ya Afrika. Sitaki kukua muongo. Ana experience kwenye michuano ya Afrika. Anachokikosa yeye sasa hivi ni main power. Ile man power ndo ana. Yaani resources ana, lakini mipango anayo. Uwezo anao, resources ana. Hizo nguvu ambazo walizitumia kwenye Al Ahly, kwenye ile EFL, wangezitumia huko wangekuwa nazo.
Tunaongea story nyingine.
Umeelewa? Kwa sababu uwezo pale ndo upo pale. Ule ndo uwezo unaozungumza mimi na experience.
Sawa sawa. Lakini kwa michezo miwili ya huku ulioiona wanaikosa ile.
Mtihani. Sasa hawana hao watu. Yaani uwezo wanao, uhitaji upo, wachezaji wamechoka.
Kwani hiyo FL ni zamani sana, si juzi tu.
Sasa si ndo mtu yoyote ambaye amechoka anafanya kitu kidogo?
Yaani mchoko umeanza baada ya 5-1, si ndio?
Yaani
Kwa sababu naona kama unanilisia Simba mbili tofauti kwenye msimu mmoja ambao hata miezi miwili haijaisha.
narudia hivi. Wametumia nguvu sana. Simba wakati wanaenda kwenye ngao ya jamii na Robertinho, walikuwa ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri msimu ulioisha, lakini haikuwa na mafanikio.
Tanga. Kabisa. Ndio.
Sawa, na tuliona kabisa Robertinho akiongezewa nguvu kuna kitu anacho.
Kabisa.
Simba Day uliona ule Onana alivyokuwa wa moto.
Vibaya mno.
Piga jiwe, mimi na uhakika Inoa anavunja hii.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Tukawa na matumaini katika, mimi binafsi niliropoka wachezaji ambao watatu ambao wamekuja ambao nimeona kabisa hii ni faida kwa Simba. Shemalon Fondo, Ngoma of course anaonyesha, na huyo Onana. Mimi niliwahesabu katika sajili ambazo zimefanyika very positively na ni faida kwa Simba ni hao wachezaji watatu. Lakini kilichokuja kuonyeshwa mbele ni kwamba muunganiko hauwezi kupatikana kwa sababu 70% ya kikosi kiko hoi. Kiungo Punda ambaye msimu uliopita aliingia kwenye kategori ya kiungo bora wa msimu katika misimu yake 8 aliyocheza Bongo kaja kuonekana msimu jana.
Kiungo bora wa msimu.
Maanake alitumia nguvu sana.
Kujipata.
Kajipata na kaishia hapo hapo.
Okay. Kwa Simba wanaikosa hiyo yani. Na unaona sana wanatoboka, wanatoboa.
Mimi nikikuuliza wewe, ni kweli kwamba Chama hana uwezo?
No, no, big no.
Lakini anakileta uwezo wake upo tena.
Mimi nafikiri tatizo la kichwani kwa sasa.
Sio kichwani, hawana nguvu. Wachezaji wamechoka bro. E bana, misimu 6 kwa uchezaji ni mingi sana. Yaani hiyo misimu mtu Ulaya bilionea. Simba ujue 2017 18 ujue.
Project miaka 6 hii.
17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23.
Miaka
Hii 23 24 bro.
7.
Na katika hapa wana robo finali 4 katika 6.
Kila msimu mcheza mechi nyingi sana kwa klabu nyingi kwenye miaka yote.
Umenielewa? Umenielewa? Alafu unatakiwa sio ucheze tu, uchukue na hayo makombe FA, ngao, ligi, klabu bingwa, ufike robo, afu ukishafika robo ndio udaiwe.
Ligi, robo finali.
Ndio maana walikuwa wakishafika robo, wakutana na watu wana nguvu huko, betri zina nguvu.
Kwa ile ni hangover ya miaka 6 7 inawatafuna sasa. Na waliokuja kuributi kikosi hao watatu waliowataja.
Alafu sasa ubaya walitoka na kizazi ambacho kilianzia nyuma pale.
Okay, sio kilianzia pale.
Ambacho kilitoka nyuma pale, ambacho tayari kikishafanya kazi miaka 6 huko nyuma.
Sababu kama kina Erasto John, John Bocco, Kapombe, Manula.
Kina John Bocco hao, kina Shomari Kapombe hao, umeona? Kwa kaja kaunganika na hii ya kina Chama, kina Miquissone kaungana nayo.
Ile project ilitoka Azam pale.
Ndio ikaenda hiyo.
Ndio imekuja ndio imekoma sasa.
Umeona? Ndio maana watu wakawa kohoi.
Sasa nini unachokiona kwa sasa? Kuna michezo mibaki kama sikosei michezo mitatu minne.
Wana mchezo na Wydad.
Home and away
Yaani ili Simba awe huru na amani kabisa na aende. Kwanza akaombe sare na Wydad. Anakuwa na alama ngapi?
3.
Very easy. Anakuja Benjamin anashinda mchezo mmoja.
6 hizo bado hizo hesabu.
6 baba nini tena 6, wapinzani wake wana nini? Wydad anakuwa na 1 katika michezo 4.
Kumbe na Jona inakuja hapa, si ndio?
Sasa si mchezo wa mwisho.
Afu yeye anakwenda kupigwa na Asiki kule.
Easy apiga 49 huko.
Kumbe matumaini ya Simba na Yanga klabu bingwa bado yapo hai kabisa, kwa mujibu wa JUSTINE KESSY. Unamsikia kwenye vipindi vya kimichezo East Africa Radio, lakini pia kwenye East Africa TV pale kwenye Kipenga na tamba sana, lakini pale asubuhi na mapema unapataga zile namba zako namba 6 zile unyama sana pale, huwa unapata vitu vingi, na pale jioni saa 2 usiku unawashibisha watu.
6. Sports countdown.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.